Jambo na karibu mpenzi wa Sanaa Radio, ikiwa zimetimu mida ya saa 1 asubuhi katika habari za Sanaa Radio. Unasomewa nami Kisa Juma. Vidokezo vya habari. Wakenya wasalia njia panda baada ya siku ya leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023 kupangiwa matukio matatu makuu ambayo wanashindwa ni yapi watahudhuria. Visa vya wanafunzi kuhamishwa kutoka darasa la 6 hadi darasa la 8 vyazidi kupanda na kushuhudiwa katika maeneo yote nchini Kenya. Habari kamili. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023, siku ambayo imekuwa ikisherekewa kama siku ya wapendanao au ukipenda siku ya Valentino, imekumbwa na changamoto baada ya rais wa nchi ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kutangaza kwamba siku ya leo kutakuwa na maombi ya taifa zima, kwamba tutakuwa tunaombea kuwepo au kutokuwepo kwa mvua na vile vile kuhusu changamoto ambazo zinaikumba taifa la Kenya. Vivyo hivyo siku hii hii tunatarajiwa kwamba wapenzi watakuwa wanajiunga na wapendwa wao sehemu mbalimbali za burudani ili kuweza kufurahia na kujumuika pamoja, kwani ni siku iliyotengwa nchini kama siku ya wapendanao. Vile vile siku ya leo ikiwa ni tarehe 14 kumepangwa mkutano mkubwa wa wanaume ambao unatarajiwa kufanyika ukiongozwa na baadhi ya watu mashuhuri au wanaume mashuhuri nchini Kenya. Kituo chetu cha Sanaa Radio kiliweza kupekua pekua katika mitandao ya kijamii na kuangukia barua ya mwaliko ya wanaume hawa. Na vifuatavyo ni baadhi ya vigezo ambavyo wameweza kuangazia ambavyo watakuwa wanavishughulikia siku ya leo katika mkutano huo. Suala la kwanza ni uchaguzi wa mwenyekiti wa kitengo cha wanaume nchini Kenya. Kiti hiki kimetangazwa. Hii ni baada ya kufa kwa aliyekuwa mkuu wa chama cha wanaume nchini Kenya Bwana Kibor mwaka jana. Baadhi ya wanaume ambao wameonyesha ari na tamaa ya kuongoza wanaume hapa nchini Kenya katika kitengo hicho ni kama wafuatao: mwanahabari wa runinga Stephen Letoo, mkuu wa wafanyikazi nchini Bwana Francis Atwoli, aliyekuwa gavana wa Machakos Bwana Alfred Mutua na mwigizaji mahiri Eric Omondi pamoja na Andrew Kibe. Kwa hivyo ifungapo siku ya leo, mwanahabari wetu atakuwa anatuletea habari hizi moja kwa moja. Tutaweza kutambua ni nani ambaye atakuwa ametunikiwa jukumu la kuwa kinara wa chama cha wanaume nchini Kenya. Vile vile kuna nafasi za katibu wa chama ambazo zitakuwa zinaangaziwa na kupewa mtu ama watu mbalimbali ambao watagombea nafasi hiyo. Katibu wa mipango na mipangilio ya chama cha wanaume, na sehemu ya maigizo au matumbuizo katika ratiba hiyo imepewa mwimbaji kutoka nchi ya Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Kwingineko ni kwamba visa vingi vya wanafunzi kuhamishwa kutoka darasa la 6 hadi darasa la 8 vinazidi kushuhudiwa nchini Kenya. Visa vya hivi punde na ambavyo vimezidi zaidi ni katika eneo la Garissa ambapo kumeshuhudiwa na mtafaruku kati ya wazazi na walimu ambao wanawataka wanafunzi wao waweze kutolewa katika darasa la 6 moja kwa moja hadi darasa la 8. Hii ni baada ya wazazi hawa kulalamikia kuhusu gharama ya maisha na gharama ya mfumo wa umilisi au ukipenda CBC nchini Kenya, kwamba wangependa watoto wao waweze kufanya ule mfumo wa 8-4-4 wa pale awali. Kwa habari hizi na nyingine, andamana nasi mida ya saa 3 Umesomewa nami Kisa Juma. Unaweza kuzipata habari hizi vile vile katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo mtandao wa Facebook @sanaaradio.ke au kwenye mtandao wa Twitter @SanaaRadioKenya, na vile vile unaweza ukafuatilia at www.sanaaradio.ke kwenye mitandao ya kijamii.